E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course nakuwa nasogezea na vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu of course idadi kubwa ya watu inazidi kupay attention kwa kuonekana kwamba vinawahusu macelebrity wakubwa sana ambao of course wako na nguvu kubwa, naweza nikasema katika eneo hili la kimuziki au burudani kwa ujumla. So watu wengi wanakuwa wanawafuatilia kwa kila kitu ambacho wanakuwa wanakifanya, lakini pia updates zote ambazo wanakuwa wanazifanya au zinawatokea, basi idadi kubwa ya watu inataka kuweza kuzijua kwa kiasi kikubwa sana. So kuna big issue ambayo ina trend right now kwenye mitandao ya kijamii na ikimhusu moja kati ya celebrity ambaye anatokea hapa nchini Tanzania, nikizungumzia 255, lakini pia amezidi kuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana, na idadi ya watu bwana imezidi kushangazwa na mambo mengi sana ambayo anazidi kuendelea dhidi yake kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda kuwaita the door openers katika engo ya music, kwa sababu amekuwa akifungua milango kwa kiasi kikubwa sana kuendelea kuonesha na kuweza kuprove kwa asilimia kubwa sana kwamba unaweza kufanya kitu chochote katika mziki na ukaweza kubadilishia maisha yako katika level ya hali ya juu sana. Na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course tunaona mafanikio yake katika muziki yanazidi kuwa makubwa sana na anazidi kupiga step kila siku, kitu ambacho of course kinazidi kuwapa confidence pia hata wasanii wengine, lakini pia ni inspiration pia kwa hata wasanii wadogo kabisa ambao wana decide kutaka kuingia kwenye engo ya music wakiamini kwamba lifestyle yao inaenda kuchange kwa asilimia kubwa sana. So Diamond Platnumz kupitia huyu amekuwa ni chachu kuendelea kuwa inspire kujikuta kwamba anahitaji kuendelea kufika katika level ambazo ni za hali ya juu na kuendelea kubadilisha maisha yao kwa kiasi kikubwa sana kila siku. So kuna gumzo ambayo ameweza kutokea ambayo hii bwana imeweza kushangaza idadi kubwa ya watu kiasi kwamba hata wazazi wenza hawa bwana wameweza kupigwa na butwaa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hawajawahi mzoea bwana Diamond Platnumz akiwa katika hali kama hii ambayo imeweza kumtokea kwa muda huu. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz rada zake hazisomi kwamba yuko hapa 255 na rada zake zinasoma kwa kipande cha Amsterdam kule, akiwa anaendelea kujiandaa na moja kati ya show kubwa ambayo atakwenda kuperform siku ya tarehe 30, ambako mpaka right now zimebaki siku kama 3 hivi kuhakikisha kwamba huu mchongo unaenda kukamilika 100%. So wakati anaendelea kusubiria hili jambo kuweza kukamilika, basi kuna kitu ambacho kimeweza kuibuka na kumbuka Diamond Platnumz naweza nikamtem kama ni Mr Perfect, yani kwamba chochote ambacho anataka kukifanya basi huwa asilimia kubwa anataka kufanya katika 100% kiwe katika ukamilifu ambao ni wa hali ya juu sana. Lakini kuna changamoto ambayo hii ndio ambayo imeweza kusababisha hata wake wenza hawa kuweza kushtushwa na kujikuta kwamba wapo katika hali ngumu sana kuendelea kuhakikisha kwamba wanaendelea kumweka Diamond Platnumz katika mazingira ambayo yanakuwa ni sawa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu anaonekana dhahiri shahiri kwamba amebe affected mentally kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba anahisi kwamba huenda hata hii show yake ambayo anaenda kuperform tarehe 30 hapo Amsterdam, huenda akashindwa kuweza kuperform katika grade ya hali ya juu kutokana na hichi ambacho kimeweza kumfika right now. Na hawa wakiweza, tukimzungumzia Zari the Boss Lady na Tanasha Donna, ambacho kipindi cha way back bwana waliweza kufanikiwa kuweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi katika nyakati tofauti tofauti. Alianza Zari the Boss Lady na akaweza kufanikiwa kuweza kumpatia Diamond Platnumz watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, na mwisho wa siku hawa watoto wamekuwa ni nguzo kubwa sana ambayo imekuwa ikimuinspire pia Diamond Platnumz kuweza kujikuta anaendelea kutafuta maokoto mengi sana kwa jasho na damu ili kuhakikisha basi mitikasi yake inazidi kunyooka na hawa watoto wanakuwa wanaishi katika mazingira ambayo ni bora zaidi, au familia kiujumla inakuwa inaishi katika mazingira ambayo yanakuwa ni bora zaidi. Lakini kwa upande pia wa Tanasha Donna aliweza kufanikiwa pia kuweza kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior, ambaye huyu amekuwa pia ni mboni ya jicho lake kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu amezidi kumuinspire, lakini pia kuhakikisha kwamba anazidi kutekea familia yake katika level ambayo ni ya hali ya juu, ili kuepusha pia mazingira yao kwamba siwe magumu watoto wake katika namna kuishi kama yeye ambavyo aliweza kuishi kipindi cha way back ambacho alikuwepo yuko na mama yake mzazi ambaye huyu si mwingine bali ni Sandra, ambaye of course hata katika mkono wake ameweza kuchora tattoo ya jina lake, akimaanisha kwamba ni moja kati ya watu ambao amekuwa akiwakubali na kuwapenda kwa kiasi kikubwa sana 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 sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kitu ambacho Hot Data 24 inakupa Kitu ambacho roho inapenda. So ni moja kati issue imeenda viral sana. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana amekuwa akionekana yupo katika muonekano huu hapa ambao unauona hapo wa sura yake kidogo kuanza kutokea mabaka mabaka hayo kama ya kuweza kuungua na vitu kama hizo, kitu ambacho of course kimeweza kushtusha idadi kubwa ya watu. Nakumbuka hii bwana imesemekana kwamba ameweza kutumia mafuta ambayo ameanza kumwathiri katika ngozi yake, na haya ni mafuta ambayo of course dedication yake ni kama vile ameweza kutoka kwa Zuchu, ambaye ni mafuta ambayo anayatumia Zuchu, ambayo of course amekuja kumpa Diamond Platnumz na anaonekana anampa athari hii katika ngozi yake, na of course yameonekana kwamba yamemkataa, naweza nikasema. Kumbuka kwamba sio kila kitu unachokipaka wewe basi ndicho ambacho kinaweza kikamkubali pia mwingine, kwa sababu ngozi tumekuwa tukitofautiana, na hii ndio ambayo imeweza kuonekana dhahiri shaili kwa Diamond Platnumz na kuweza kujikuta hawa wazazi wenza bwana wakimtupia lawama nyingi sana Zuchu na kuweza kuona kwamba Zuchu aliweza kufanya kwa makusudi kabisa, huenda kutaka kumuunguza Diamond Platnumz ngozi yake na vitu kaa hivyo, kitu ambacho kwa Zuchu bwana yuko anadai kwamba yeye mwenyewe alikuwa haelewi kwamba inaweza ikamletea madhara hayo makubwa upande wa Diamond Platnumz. Kitu ambacho alikuwa anajua ni kwamba ataendelea kumsaidia pia Diamond Platnumz kuendelea kuwa na ngozi ambayo imekuwa ikiglow au ikiwa ikaa katika namna ambayo inakuwa ni nzuri, sio alikuwa anafikiria kutaka kumdhuru na vitu kama hizo. So mzozano umekuwa mkubwa sana na kujikuta kwamba Zuchu yupo kikangoni kwa asilimia kubwa sana na anaendelea kushambuliwa na hawa wazazi wenza wawili wakiamini kwamba Zuchu alikuwa anataka kufanya labda jambo kwa Diamond Platnumz na that's why hili alijaweza kukamilika kwa namna moja nyingine katika namna ambayo imekaa vizuri na kujikuta kwamba anakuja kumletea madhara ambayo ni makubwa katika namna kama hii kwa upande wa Diamond Platnumz. Na hii imeweza kumchukiza sana Diamond Platnumz, especially kwamba ana siku chache sana kutaka kuingia katika show yake ya Amsterdam na hawezi kuingia katika mazingira kama haya ambayo yuko vibaya. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.